Ni dakika chache kutoka sasa mchezo utaenda kupigwa ukiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama Vodacom Premier League, ambapo basi tunapata kuona Simba Sports Club katika viwanja hivyo vya Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, basi ataenda kumkaribisha kwa uzuri kabisa Ruvu Shooting. Kwa upande wa Ruvu Shooting, wao huu hapa ni mchezo wao wa 12, ambapo kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wapo katika nafasi ya 15 wakiwa wamecheza michezo 11 huku wakiwa na alama zao 15. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, wana wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 9, wa leo ni mchezo wao wa 10 wakiwa na pointi zao 22. Sasa mchezo huu hapo basi ni mchezo wa pata ama potea, hatujui nani ni nani, nani atafanya nini. Haji Manara, Masau Bwire, basi wote wana hamu ya kila mmoja aweze kushinda ili aweze kumtambia mwenzake vizuri. Kuelekea mchezo huu ambao unapigwa dakika chache kutoka sasa, basi kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Aussems, Mbelgiji huyo hapa ambaye alizua gumzo kunako siku mbili tatu hizi, basi ameweza kutusogezea kikosi kamili cha wanaume 11 first 11 ambao wataenda kuivaa Ruvu Shooting dakika chache kutoka sasa. Kikosi bwana kipo namna hii. Golini yupo Aishi Salum Manula, lakini pia yupo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein ambaye ndo captain wa mchezo huo, lakini pia yupo Mbrazili Tairone Santos, lakini pia yuko Pasco CG Wawa, alkadhalika yuko Gerson Fraga, Hassan Dilunga HD, lakini pia yupo Mzamiru Yassin, Meddie Kagere Mwamba wa Kumari, lakini pia namba 10 amewekwa Miraji Athumani, huku namba 11 kitukamilishia first 11 yetu ni Francis Nyambura Kahata. Ndo kama hivyo kikosi kamili kipo hivyo first 11, lakini pia substitution ama wachezaji wa akiba basi yupo Beno Kakolanya, Haruna Shamte, Saidi Ndemla, Sharafu Eldin Shiboub, Deogratias Kanda, Wilka Enrique da Silva pamoja naye Ibrahim Wajibu mwana wa Migomba. Hao ndio wachezaji ambao watakuwa pale sabu ama kunako benchi wakiangalia mchezo vizuri na mwalimu akiangalia mtoe nani amweke nani, ambapo wataenda kufanya mabadiliko kwa kile ambacho kitaonekana kina mapungufu hapo uwanjani. Ni dakika chache kutoka sasa basi mechi hiyo itaenda kupigwa, ambapo Patrick Aussems michezo miwili ya mwisho hajaweza kufanya vizuri, ambapo dhidi ya Mwadui aliweza kufungwa, lakini dhidi ya Tanzania Prison aliweza kudraw. Kwa hivyo anatakikana kuweza kushinda na kuhakikisha anarudi pale kileleni akiwa na pointi 25 na kumshusha Kagera mwenye alama 23. Lakini pia kwa upande wa Ruvu Shooting, wao pia wanatamani kushinda mechi hiyo ili kuweza kujihakikishia mazingira ya wao kukaa vizuri zaidi, top 10 wanaitaka. Kwa hivyo wakishinda hivyo basi wataenda mpaka top 4 kwa kuwa watakuwa na alama zao za kutosha tu. Mimi nikwambie tu mechi ndo hiyo hapo. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inangojewa na walio wengi ili kuona ni nini kitaendelea. Bana, hebu niweze kukusahihisha vizuri. Ruvu Shooting hawako nafasi ya 15. Wapo nafasi ya 10 wakiwa na alama 15. Wakichukua na alama hizi tatu mbele ya Simba watakuwa na alama 18. Basi wataenda moja kwa moja mpaka nafasi ya 4. Endapo watashinda basi wataweza kukaa pale juu ya Tanzania Prison ambao wenyewe ndio wako nafasi ya 4 wakiwa na alama 17. Sasa nikwambie tu cha muhimu wewe kufanya, hebu subscribe, join na sisi kuwa mwanafamilia, then utajua update zote kuhusiana na mchezo huu, nini kitatokea pale ama hapa katika viwanja vya Uhuru. Mimi ndio najiongea na timu yangu nzima ya Dream Online TV kwenda kuona mchezo huu utakuwaje, lakini pia nikusii tu mara baada ya dakika 90 tutakuletea tathmini za wachambuzi mahiri kabisa wakitokea hapa Tanzania kuhusiana na mchezo huu ambao utaenda kuchezwa dakika chache kutoka sasa. Uchambuzi maridhaa utausikia kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV mara baada ya dakika 90 kukamilika. Nikusihi tu usikae mbali na sisi Dream Online TV, kwani tunakuahidi kwamba tutakuletea updates zote za mchezo, lakini hizi updates utazipata kule kunako mtandao wetu wa Instagram at Dream Online TV. Check na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe. Nikusihi tu endelea kuwa karibu na sisi kuhakikisha kwamba unajua ni Simba watarudi kileleni Ama ni Ruvu Shooting watatoka nafasi ya 10 na kwenda mpaka nafasi ya 4. Ni kusitu waendelea kuwa na sisi au watagawana pointi, lakini wakigawana pointi pia Simba itarudi kileleni na alama zake 23. Watakuwa na tofauti ya magoli dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia watakuwa na tofauti ya michezo. Kagera Sugar yenyewe kwa imecheza michezo mingi kuliko Simba Sports Club. Hii hapa ni Dream Online TV Sports Lady, mwanamichezo Ray Kavishe Dikusitu. Endelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya story ama habari zingine kadha wa kadha. Bye bye.